Ufunuo wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 2 mpaka ule wa 14, Biblia inasema namna hii: Nikaona malaika mwenye nguvu, nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kufungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wazee akaniambia, usilie, tazama, Simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza, utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Ujumbe wetu umebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema suluhisho la Mungu juu ya kilio chako. Suluhisho la Mungu juu ya kilio chako. Suluhisho la Mungu juu ya kilio chako. Na maandiko yetu tumeyasoma haya, Ufunuo sura ya 5 mstari wa 2 ule mpaka wa 14. Ndugu zangu, kilio cha mwanadamu, hapa tunakiona kilio cha mwanadamu kinavyohitaji suluhisho. Kilio cha mwanadamu kinahitaji suluhisho. Na Yohana anamfunua Mungu kama ndiyo suluhisho la kilio cha mwanadamu.
Sasa ukiangalia kwenye sura ya 4 ya kitabu cha Ufunuo, unaona Mungu akiwa amekaa kwenye kiti chake cha enzi, kiti cha mamlaka, kiti cha maamuzi, kiti kinachotawala historia yote ya mwanadamu na mamlaka zote, ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Lakini ukija sura hii ya 5 ndio unaona sasa, unaona mahangaiko na kilio cha mwanadamu kinachohitaji mamlaka ya yule aliyoketi kwenye kiti cha enzi. Mwanadamu analia, anahangaika, historia yake nani ataitawala? Maisha yake nani atayafungua? Nani atayafungua? Sasa ndipo Yohana anakuja kutuonyesha suluhisho. Glory be to God. Ndugu zangu, Mungu ndiye amebeba suluhisho ya kilio chako na kilio changu. Suluhisho ya kilio chako haijabebwa na mtume wako au na nabii wako au na mchungaji wako. Suluhisho la kilio chako halijabebwa na mganga wa kienyeji. Suluhisho la kilio chako halijabebwa na mtu awaye yoyote. Chukua hii kwa makini kabisa. Suluhisho ya kilio chako na cha kwangu limebebwa na Mungu aliye hai. Glory be to God. Glory be to God. Limebebwa na Mungu aliye hai. Na ndio maana ukiangalia wakuu wa nchi wanalia, wananchi wanalia, viongozi wa vyama wanalia, serikali wanalia, wakulima wanalia, wasio na kazi wanalia. Yaani kila mwanadamu anacho kilio. Kila mwanadamu anacho kilio. Kila mwanadamu anacho kilio. Na niko hapa kukwambia usielekeze kilio chako kwa mganga wa kienyeji. Usielekeze kilio chako kwa watu tu, hawana majibu. Usielekeze kilio chako kwa wanasiasa, hawana majibu, hawana. Lakini suluhisho la vilio vyetu liko kwa Mungu aliye hai. Ndio maana kwenye Mwanzo 41 mstari wa 16, Farao alikuwa analia kwa ajili ya nchi anayoiongoza yeye kama mkuu wa nchi. Mambo yamekwama, hana solution. Ameota ndoto, haelewi anaanzia wapi na kuwaje. Akaenda kumlilia Yusufu, anamlilia Yusufu, anamwambia Bwana, mimi nasikia kwamba wewe una uwezo wa kutafsiri ndoto, nitafsirie hii ndoto, mimi nimekwama. Yusufu alimjibu maneno matamu sana. Mstari wa 16 anamwambia sio mimi, Mungu atakupa majibu ya amani. Glory be to God. Na mimi nataka nikwambie, sio mimi wala sio mchungaji yoyote wala sio mtume yoyote wala sio nabii yoyote wala sio mwanasiasa yoyote, lakini Mungu wa mbinguni atakupa majibu ya amani. Haleluya kwa mwana kondoo. Msilie tena wa Tanzania, Mungu wa mbinguni atawapa majibu ya amani. Usilie mama kwenye ndoa yako, Mungu wa mbinguni atakupa majibu ya amani. Usilie kijana, Mungu wa mbinguni atakupa majibu ya amani. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona sisi wote tuko kwenye vilio, tunalia kwa sababu ya dhambi. Dhambi, dhambi inatafuna kanisa la Mungu, dhambi inatafuna watumishi wa Mungu, dhambi inatafuna ndoa zetu. Tunalia, tunalia. Wamama wanalia juu ya ndoa zao, wababa wanalia juu ya ndoa zao, watoto wanalia juu ya wazazi wao, wazazi wanalia juu ya watoto wao. Ni vilio, ni vilio. Tunalia kwa sababu ya mauti, hofu ya mauti, hofu ya mauti. Naona mtu anakuambia, naona kama watoto wangu wamefunikwa na roho ya mauti. Naona sijui mume wangu kafunikwa na roho ya mauti. Mauti inatesa watu, inatesa. Naona biashara yangu inakufa, roho ya mauti. Ni vilio, kulia na kushoto. Lakini tunalia kwa sababu ya mazingira yasiyo ya haki. Watu wanalia kwa sababu wanaonewa, hawana haki. Wanalia kwenye ndoa zao, haki hakuna. Wanalia maofisini kwao, haki hakuna. Wanalia kwenye biashara zao, haki hakuna.
Wanalia, ni vilio, lakini kuna wanaolia kwa sababu ya magonjwa. Kwa sababu ya magonjwa. Nimeugua huu mwaka sijui wangapi, analia. Kwa hiyo ninachotaka kukuonyesha ni kwamba hayupo mwanadamu ambaye hana kilio, hana kilio, hana kilio, hayupo. Lakini matatizo ya mwanadamu yamekuwa makubwa kuliko suluhisho. Matatizo yamekuwa makubwa kuliko mwanadamu mwenyewe. Kwa hiyo mwanadamu anahitaji suluhisho kubwa kumliko yeye, kwa sababu matatizo yanayomkandamiza mpaka yanamfanya analia ni makubwa kuliko yeye. Dhambi ni kubwa kuliko yeye, mauti ni kubwa kuliko yeye, uonevu ni mkubwa kuliko yeye. Kwa hiyo hana namna ya kuchomoka, anahitaji suluhisho kubwa zaidi kumliko yeye, na hilo suluhisho sio jingine isipokuwa ni Mungu aliye hai. Glory be to God. Sasa kilio, ndugu zangu, ni lugha ya mwanadamu pale anapofika mwisho wa uwezo wake, mwisho wa uwezo wake. Kilio ni lugha ya mwanadamu ya kusema kwamba nimefika mwisho, kwamba sina la kufanya tena, sina la kufanya tena, sina la kufanya tena. Na kama nilivyokuambia, watu tunalia kwa sababu tofauti tofauti. Wengine kwa sababu ya maumivu, wengine wanalia kwa sababu ya kukataliwa, wengine wanalia kwa sababu milango imefungwa, wengine wanalia kwa sababu vita haiishi kila leo, kila leo. Lakini nataka nikutie moyo, sio wewe peke yako, hata Yesu alilia. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Twende pale kidogo. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Huyu ndio mwanzilishi wa imani yetu. Kama yeye alilia, wewe ni nani usilie? Anasema mstari wa 7, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti. Noti hiyo, pigia mstari hiyo, na kumtoa katika mauti. Manake mauti ilimkandamiza kuliko uwezo wake. Alimtolea yeye awezaye kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana, sio kulia kidogo, kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, alivyokuwa mcha Mungu. Huyu ni Yesu Kristo. Kwa nini alilia? Biblia inasema kwamba alikuwa anataka atolewe kwenye nguvu iliyokuwa inamkandamiza ya mauti. Anasema alimtolea yeye awezaye kumuokoa kutoka kwenye nguvu za mauti. Dua, sala, maombi pamoja na kulia sana. Pamoja na kulia sana. Kama wewe huwezi kulia, mimi napenda kulia, hasa ninapokuwa mbele za Bwana. Hata ninapokuwa mbele za Bwana napenda kulia. Na nikiwa nimetoka mbele za Bwana nimelia, nasikia nguvu za Mungu, nasikia kwamba nina nafuu kwa sababu nimelia mbele za Bwana. Nimelia mbele za Bwana. Yesu alilia kwa sababu alijua yeye hana uwezo. Kwa hiyo kilio chake mbele za Baba ilikuwa ni lugha ya imani ya kumwambia Baba, hapa mimi siwezi peke yangu, usiponisaidia mimi nimekwama. Kwa hiyo kilio chake ilikuwa ni lugha ya imani mbele za Mungu wake. Wanangu, tunapolia kwa Mungu ni lugha ya imani ya kumwambia Baba tusaidie, hapa hatuwezi, hapa hatuwezi. Na kilio chako usikielekeze kwenye nguvu za giza, usikielekeze kwa watu tu, kielekeze kwa Mungu aliye hai. Anasema Yesu alimtolea yeye awezaye kumuokoa, yeye mwenye suluhisho juu ya kilio chake, ndio alimwendea huyo, ndio alimwendea huyo. Wanadamu ukiwalilia wanaweza wakakucheka tu, wanadamu ukiwalilia wanaweza wakakudharau tu, lakini nenda kwa yule awezaye kukuokoa dhidi ya nguvu za mauti. Nenda kwa yule awezaye kukuokoa dhidi ya nguvu ya dhambi. Nenda kwa yule awezaye kukuokoa dhidi ya uonevu na maovu yote yanayotukandamiza. Unateswa na nguvu ya ulevi, mlilie Mungu aliye hai.
Inawezekana unateswa na nguvu za ulevi, alafu unacheka cheka tu, unaona ni sawa sawa. Nataka nikwambie huo ulevi utakutafuna, utakutafuna. Nenda mwambie Bwana, kwa nini mimi ni mlevi? Kwa nini? Nenda mwambie Bwana, kwa nini mimi ni mzinifu? Ni mpaka nije niangamie na ukimwi? Kwa nini? Lia mbele za Bwana, lia. Kama hujaona sababu ya kulia, Mungu hawezi kuona sababu ya kukutoa kwenye hicho kinachokukandamiza. Ni mpaka utakapopiga makelele. Na unajua vilio viko tofauti tofauti. Kuna mtu anaweza kusema kuna mtu anasema nani atapata msaada mapema? Nani? Unafikiri ni huyo atakayesema? Hakuna. Watu wataanza kwanza na yule anasema mwenzenu nakufa. Huyo ndio anaanza kusikiwa kwa mapema. Huyo anaanza. Sasa wewe unakwenda mbele za Mungu, eti Mungu, mimi ulevi, Mungu saa ngapi? Mungu, katika jina la Yesu, ulevi unaua maisha yangu, ulevi unaangamiza ndoa yangu, Baba nisaidie. Mungu anasema kiatu kimebana, kiatu kimebana, kiatu kimebana. Huyu mtu ameelewa kwamba kinachomkandamiza kitamuangamiza, ndio maana anataka msaada wangu. Glory be to God. Mungu aliposikia kilio cha Yesu Kristo alituma malaika haraka sana waende wakamtie nguvu. Glory be to God. Acha dunia itucheke kwamba sisi ni watu wa kulialia. Watu wanaolia ndio wanapata msaada wa Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Na Yesu anasema, Biblia inasema pale kwamba alijifunza kutii kwa sababu ya mateso yaliyompata. Kwa hiyo wakati tunalia ndio wakati huo huo tunajifunza kumtii Mungu, kwa sababu maombi ni ishara mojawapo ya utii. Ukiona huombi, unafanya mambo mengine, maombi unatega, ujue wewe huwezi kujifunza utii mbele za Mungu. Na Biblia inasema Yesu alijifunza utii kwa mateso, kwa mateso. Ndio maana Mungu ataachilia mateso ili uweze kumlilia, uweze kuwa na nidhamu ya maombi, uweze kuwa na nidhamu ya utumishi, kwa sababu hakuna namna utakavyoweza kujifunza utii isipokuwa kwa njia ya mateso. Kwa hiyo Mungu atakuacha ulie kwanza, Mungu atakuacha uhangaike kwanza, kwa njia hiyo akufundishe utii, kwamba mwanangu, usidharau maombi. Wanaoomba sio kwamba hawana kazi. Huo ndio mfumo wetu wa maisha, watoto wa Mungu. Tukilala tunaomba, tukiamka tunaomba, tukitembea tunaomba, tunafanya kazi zetu tunaomba. Ndio mfumo. Kama huwezi kutii huo, nitakufundisha kwa njia ya mateso namna ya kutii. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa? Kwa hiyo Mungu analo suluhisho juu ya kilio chako na juu ya kilio changu. Kwa hiyo usilie, usilie, futa machozi, pangusa machozi. Haleluya kwa mwana kondoo. Mwangalie jirani yako, mwambie futa machozi, mwambie pangusa machozi. Hata kama hauyaoni, huyo moyo wake umejaa machozi, umejaa machozi. Mwambie usilie, futa machozi. Glory be to God. Glory be to God. Sasa kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amesikia kilio chako. Alisikia kilio cha Bartimayo. Bartimayo alikuwa amekaa kwa muda mrefu, akasema aliposikia Yesu anapita, sema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu wanamwambia wewe nyamaza. Hakunyamaza, alipaza sauti yake. Yuko wapi mwana Potters ambaye kiatu kimebana, anayeweza kupaza sauti yake? Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu haoni aibu ya majirani wala haoni aibu ya marafiki, kwa sababu anayeteseka ni yeye. Unajua, Yesu alisikia kilio cha Bartimayo akamponya kwenye upofu wake. Yule mwanamke Msamaria, Yesu alimponya kwa kilio chake, alimponya na ukahaba. Lakini kuna mama aliyepindwa na shetani mgongo kwa miaka 18. Yesu alisikia kilio chake, akamtoa kwenye shida yake, akamtoa kwenye shida yake. Suluhisho la vilio vyetu liko kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Kama Mungu alisikia kilio cha Yesu Kristo, Yesu atasikia vilio vyetu. Haleluya kwa mwana kondoo.
Maandiko yanatueleza, na naingia ndani sasa. Maandiko yanatueleza Yohana alikuwa analia, ule mstari wa pili. Malaika anauliza ni nani awezaye kukifungua hiki kitabu na kuvunja mihuri yake? Alafu hakukuonekana kwamba kuna mtu yoyote anayeweza kufungua kile kitabu, kwa sababu kile kitabu ndio kilikuwa kimebeba historia ya ukombozi wa mwanadamu. Kile kitabu ndio kimebeba hukumu ya Mungu aliye hai. Usalama wa mwanadamu ulikuwa uko pale, lakini malaika anatangaza nani awezaye, aliyestahili kuja kukifungua hiki kitabu. Hakuonekana mtu, hakuonekana mtu. Yohana akaanza kulia, akaanza kulia kwa sababu akaanza kulia. Hakuwa analia Yohana kwa sababu ya maumivu ya mwili. Yohana hakuwa analia kwa sababu ya ugonjwa, lakini Yohana alikuwa analia kwa sababu hakukuwa na mtu mwenye uwezo wa kukifungua kitabu na kuivunja ile mihuri yake. Mstari wa 3, hakukuwa na mtu. Kwa hiyo kilio cha Yohana kilikuwa kinaonyesha kukosa suluhisho. Kilio cha Yohana kilikuwa kinaonyesha hali ya kukata tamaa. Kilio cha Yohana kilikuwa kinaonyesha hali ya kupoteza matumaini. Inawezekana umelia kwa ajili ya mume wako, umepoteza matumaini, hayuko wa kukusaidia. Vikao vimekaliwa vya ukoo mzima, imeshindikana, haupo, hauoni msaada. Inawezekana uko ofisini umelia, haki yako imedhulumiwa, hayupo wa kukusaidia, umekata tamaa, umekufa moyo, huoni mtu wa kutetea haki yako, huoni. Yohana akiwa kwenye mazingira hayo ya kulia na kupoteza matumaini, ghafla mmoja kati ya wazee akamwambia, usilie, futa machozi, panguza machozi, kwa kuwa mbinguni au mbingu ilikuwa tayari ina suluhisho kabla hata Yohana hajaanza kulia. Mbingu ilikuwa tayari na suluhisho kabla hata Yohana hajaanza kulia. Kwa hiyo sio kwa sababu suluhisho halikuwepo, sio kwa sababu suluhisho halikuwepo, lakini shida ilikuwa ni kwa sababu Yohana hakuliona, lakini suluhisho lilikuwepo. Kwa hiyo mzee anamwambia nyamaza, usilie. Kulia kwa Yohana kulikuwa sio kunatoa tafsiri kwamba hakuna suluhisho. Shida ni kwamba yeye ndio alikuwa halioni suluhisho, lakini suluhisho lilikuwepo. Inawezekana hata wewe unalia sio kwa sababu suluhisho hakuna, lakini ni kwa sababu suluhisho hujaliona. Upo kanisani lakini hujawahi kukutana na Yesu Kristo. Upo kanisani miaka nenda miaka rudi, lakini hujawahi kukutana na Yesu anayeweza kuondoa kiu ya uzinifu, anayeweza kuondoa kiu ya ulevi, anayeweza kuondoa kiu ya uchawi. Hujakutana naye, hujakutana naye. Ndio maana unalia, lakini sio kwamba suluhisho halipo. Hapana, lipo. Na leo Mungu anataka akukutanishe kilio chako na suluhisho la kimbingu. Glory be to God. Glory be to God. Liko jibu la Mungu kabla ya machozi yako hayajafika chini. Unahitaji mtu wa Mungu kufungua ufahamu wako. Sasa tunapoitazama story hii, yako mambo kadhaa ya kujifunza. Jambo la kwanza, naingia ndani zaidi. Nilikuwa sebleni, sasa naingia chumbani. Jambo la kwanza tunalojifunza hapa, kilio ni matokeo ya kutokuona msaada au mtu wa kukusaidia. Kilio, ukiona mtu analia, maana yake anakuambia kwamba sina msaada, sioni mtu wa kunisaidia katika hili. Sasa analia, amefika mwisho. Biblia kuna mahali pengine wanasema watu walilia mpaka wakakosa nguvu za kulia tena, mpaka wakakosa nguvu za kulia tena. Sasa imagine Yohana alikuwa mbinguni, lakini bado hakumuona mwana kondoo, hakumuona. Hakumuona simba wa kabila la Yuda, hakumuona. Lakini analia na yuko mbinguni.
Na suluhisho liko huko huko mbinguni. Kama ninavyokuambia, inawezekana kabisa unakuja kanisani na kuondoka, unakuja na kuondoka, lakini unakuja na dhambi zako, unaondoka na dhambi zako, na zinakutesa kweli. Hujawahi kukutana na mwenye suluhisho juu ya dhambi zako, hujawahi. Lakini yuko, uwepo wake uko, lakini hujawahi kukutana nao. Ndicho kilichomkuta Yohana. Yuko mbinguni analia, mwana kondoo yupo, Simba wa Yuda yupo, lakini yeye halioni suluhisho, halioni. Sio kwamba mtu wa kumsaidia hakuwepo, lakini yeye alikuwa hamuoni. Sio kwamba suluhisho lilikuwa halipo, lakini Yohana ndio alikuwa halioni. Yohana alilia sana, haoni mtu aliyekuwa na uwezo wa kufungua kitabu na kuvunja mihuri. Hakuna aliyestahili, hakuna aliyepatikana. Watu wengi leo tunalia, tunapoteza matumaini, hakuna msaada, hakuna, tunaona hakuna connection, hakuna fedha, hakuna tumaini, hakuna anayekuelewa katika maumivu yako na mapito yako. Hakuna watu hawakuelewi. Kila ukisema hivi hakuna anayekuelewa. Suluhisho halipo. Tatizo letu kama wanadamu, tunaangalia na kutafuta suluhisho katika dunia kuliko Mungu. Tunaangalia na kutafuta suluhisho kwa wanasiasa kuliko Mungu. Tunaangalia na kutafuta suluhisho kwa waganga, kwa wachawi kuliko Mungu. Hatutakaa tulipate. Hakuna. Ndio maana Daudi anaandika Zaburi ya 121. Anasema nitayainua macho yangu nitazame milima, labda nitapata msaada, labda nitapata msaada. Mimi sijui milima yako ni ipi unayoangalia kutafuta msaada, lakini anasema msaada wangu utatoka wapi wa kunyamazisha kilio changu ndani ya ndoa yangu? Msaada wangu utatoka wapi wa kunyamazisha kilio changu kwenye utumishi wangu? Alafu anasema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anachotuambia ni kwamba msaada wa kunyamazisha kilio chetu uko ndani ya Bwana, u katika Bwana. Maana yake ili upate huo msaada dhidi ya kilio chako lazima umpate kwanza Bwana. Hujampata Bwana, hujapata msaada, kwa sababu msaada uko katika Bwana, uko ndani ya Bwana. Wengi leo hii wanataka msaada wa Bwana, wanataka msaada wa Mungu, lakini hawamtaki Mungu mwenyewe. Hawamtaki Mungu mwenyewe, na huwezi ukaupata huo msaada. Ili uupate huo msaada, lazima umpate Bwana mwenyewe. Huwezi ukaacha zinaa au ulevi kwa kuja tu kanisani, haiwezekani. Mimi nakwambia haiwezekani. Ni lazima moyo wako ufunguke namna hii, umpate Bwana aingie moyoni mwako. Akishaingia moyoni mwako, yeye ndio anakupa msaada wa kushinda maovu. Watu wanakuuliza, Bwana vipi? Unamwambia ni Bwana aliye ndani yangu ameachilia msaada wake. Maana kwa nguvu zangu watu walishindwa kuniachisha ulevi. Kwa nguvu zangu mke wangu alishindwa, mume wangu alishindwa, lakini kiburi changu Bwana msaada wake ndio umeweza kuvunja kiburi changu. Mpaka leo unaniona mimi ni mnyenyekevu. Glory be to God. Ni neema yake pamoja na sisi. Lakini inapatikana wapi huo msaada? Msaada u katika Bwana, uko ndani ya Bwana. Msaada wa ndoa yako hauko mahali pengine, uko katika Bwana. Msaada wa uponyaji wako uko katika Bwana. Msaada wa kiuchumi uko katika Bwana. Msaada wako wa chochote u katika Bwana. Kwa hiyo weka jitihada katika kumtafuta Bwana. Na ndio maana kwenye kitabu kile cha Yeremia anasema kwamba nanyi, Yeremia 29:13, Yeremia 29:13, nanyi mtanitafuta mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote, kwa moyo wenu wote.
Bila kunitafuta kwa moyo wenu wote mtaendelea kulia sana, hamtaniona, hamtaniona. Lakini mtaniona na kunitafuta. Mtanitafuta na kuniona pale mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Sehemu nyingine anasema mtakaponitafuta kwa bidii. Na wapenda wale wanipendao, wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hauna bidii. Basi unajua ndugu yangu, bidii. Yaani mtu mwenye bidii hawezi kukumbushwa ibada wala hawezi kubembelezwa. Mbona leo hujaja? Ulikuwa wapi? Jamani njoo. Hakuna. Huyo mtu amechoka, wala hana bidii, wala amfahamu Mungu. Mtu mwenye bidii anasema Jumapili itafika lini niende kanisani? Ikifika tu ile alfajiri tayari kashajiandaa, kafunga kila kitu nyumbani mwa Bwana. Huyo mtu ana bidii, na ndio Mungu anasema mtu mwenye bidii ya namna hiyo ataniona. Kwa hiyo tuna viwango tofauti tofauti. Usitegemee bidii yako ndio itakufanya ukutane na Mungu aliye hai. Bidii yako, kwa sababu maandiko yako very clear, very clear. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini jambo la pili tunaloliangalia hapa ni kwamba faraja ya Mungu juu ya hali yako. Faraja ya Mungu juu ya hali yako. Faraja ya Mungu juu ya hali yako. Anasema pale usilie, usilie, futa machozi, pangusa machozi. Yohana anaambiwa usilie, maana yake anaambiwa futa machozi, pangusa machozi. Katika Biblia Mungu mara nyingi huanza na maneno kama haya: usiogope, usifadhaike, usihuzunike, usilie. Haya ndiyo maneno ambayo Mungu huwa anaanza nayo. Sasa sikia neno la Bwana mchana huu wa leo katika hali unayopitia, faraja ya Mungu juu ya hali unayopitia, juu ya kilio chako. Mimi sijui unalia kwa ajili ya watoto wako, unalia kwa ajili ya mume wako, unalia kwa ajili ya uchumi, unalia kwa ajili ya maradhi, mimi sijui, lakini sikia neno la Bwana, usiogope, usilie. Kwa nini usilie? Kwa sababu yeye ni Mungu mwenye uweza wote, ni Mungu anayejua yote, ni Mungu ambaye yuko mahali pote, hasumbuliwi na hali yoyote, hasumbuliwi. Hakuna neno gumu linaloweza kumshinda, hakuna. Historia ya maisha yako iko kwenye uweza wa mamlaka yake, anaweza kuigeuza ndani ya dakika moja, ndani ya dakika moja. Ndio maana muangalie Hajiri. Hajiri alipokuwa jangwani amefukuzwa na bibi yake Sara na Ibrahim, analia haelewi. Mungu aligeuza historia yake dakika chache. Alimwambia usilie, usiogope. Manake mtoto analia, mtoto ana kiu, hana maji ya kumpa, yuko jangwani. Yeye ana kiu, hana maji. Gudulia alilopewa na Ibrahim, maji yamekwisha. Akamwacha mtoto huko mbali ili mtoto afe, asimuone mtoto akifa. Unajua mama ana huruma. Mtoto amekaa miezi 9 na muonaji akinifia mikononi, kamweka mbali namna hii asione jinsi anavyokufa. Lakini kwenye ile sura ya 21 kitabu cha Mwanzo mstari wa 17, Mungu anamtokea anamwambia Hajiri, usiogope. Neno la faraja katikati ya kilio chake anamwambia usiogope. Baadaye Mungu anamfungua macho namna hii, anamwambia tazama, pembeni yako kuna kisima, kunywa hayo maji. Pembeni yake tu. Unataka kujiuliza kile kisima kilikuwepo, lakini Hajiri hakuwa anakiona. Suluhisho la kiu yake ilikuwepo, lakini hakuwa anaona, mpaka Mungu alipomfungua macho yake ndio anaona kisima pale. Ndio maana nakwambia hivi, sio kwamba suluhisho kwenye ndoa yako halipo. Unakimbia tu bure kwenye hiyo ndoa, unaiacha bure tu inavunjika. Sio kwamba suluhisho halipo, wewe ndio ulioni, lakini Mungu analo, Mungu analo suluhisho. Sio kwamba suluhisho hana kwenye familia yenu, kwenye kanisa lenu, kule kazini. Sio kwamba suluhisho halipo, lipo, ila sisi hatulioni. Tunamhitaji Mungu aliye hai atufungue macho yetu Ili kutuonyesha suluhisho la vilio vyetu. Haleluya kwa mwana kondoo. Anamwambia Hajia, usiogope, kisima iko hapo, nakupa suluhisho ya matatizo lako leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya Mungu aliye hai ikakutane na vilio vyetu na kufungua macho yetu na kutuonyesha suluhisho la matatizo tuliyo nayo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Mathayo sura ile ya 11 tunamuona, kwenye Yohana sura ya 11 tunamuona Martha analia kwa sababu kaka yake Lazaro amekufa. Yesu aliitwa akakaa sijui mpaka siku ya 4 ndio anakuja. Leo hii ingelikuwa ndio hivyo, watu wangepiga kelele kweli. Mchungaji analinga tangu tumuite amekaa tu mpaka ndugu yetu amekufa, mpaka ndugu yetu amekufa, alafu ndio anajidai sasa kuja, anakuja kufanya nini? Anakuja kumzika sasa. Watu wangesema maneno mengi. Yesu anakwenda pale, Mariamu na Martha wameshalia mpaka makoo yamekauka, yani hawaoni suluhisho tena, hawaoni suluhisho tena. Yesu akamwambia Martha na Mariamu, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia Yesu, tusitaniane bwana, mimi najua kwamba atafufuka siku ya mwisho, atafufuka siku ya mwisho, lakini hapa hakuna jawabu la matatizo yetu. Atafufuka siku ya mwisho, hiyo najua. Yesu akamwambia kwamba mimi haleluya, mimi unayeniona ndio suluhisho kwa sababu mimi ndio ufufuo na huo uzima. Haleluya kwa mwana kondoo. Anamuona Yesu lakini haoni suluhisho. Anamuona Yesu lakini haoni jawabu la matatizo yao. Anamuona Yesu lakini haoni kwamba inawezekana. Yesu anamwambia hatusubiri ufufuo kwa sababu mimi ndio huo ufufuo na uzima. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Yesu anamwambia mimi ndio huo ufufuo na uzima. Kutokana kutokuona kwake suluhisho haimaanishi kwamba suluhisho alikuwepo. Hapana, ni yeye tu ndio alikuwa halioni, lakini suluhisho lilikuwepo. Nataka nikwambie hivi, Yesu ni jibu la kilio chako. Yesu ni suluhisho la kilio chako. Usipeleke kilio kwa wachawi, usipeleke kilio chako kwa waganga wa kienyeji, usipeleke kilio chako unajua kwenye mizimu ya ukoo wenu. Peleka kilio chako kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye aliwafungua vipofu, yeye aliwafufua waliokufa, yeye aliwafanya viwete na vilema watembee, yeye aliwapa chakula wenye njaa, yeye alitupatanisha sisi na Mungu. Yesu amebeba suluhisho la matatizo yetu kwenye ndoa zetu. Yesu amebeba suluhisho la matatizo ya dhambi kwenye maisha yetu. Ni Yesu Kristo aliye hai, sio mtu mwingine. Niko hapa mchana wa leo sio kutambulisha dhehebu, sio kutambulisha mtumishi awaye yoyote, namtambulisha kwako Yesu mwana kondoo wa Mungu ambaye yeye ameshinda, ndiyo suluhisho la changamoto zetu. Haleluya kwa mwana kondoo. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usilie, kwa sababu Simba wa kabila la Yuda amebeba suluhisho la changamoto zetu. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Wanafunzi walipokuwa kwenye boti, Yesu akiwa amelala kule kwenye shetri boti inapigwa na dhoruba namna hii, wakaanza kuhangaika, wanakwenda wanamwambia Yesu, wewe vipi unalala na sisi tunaangamia, huoni hii hatari? Walimuona Yesu kama mwenzao tu, hawakumuona Yesu kama mtuliza bahari, kama mtu aliyobeba suluhisho. Nataka nikwambie hivi, mzoee mchungaji wako lakini usimzoee Yesu Kristo. Nakwambia, mzoee mchungaji wako lakini usimzoee Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndio aliyobeba majibu ya vilio vyako vyote, vilio vyako vyote. Mimi sina jawabu la kilio chako, hata mimi vilio vyangu napeleka kwa Mnazareti. Glory be to God. Tena ukinikuta nalia, nalia hasa, huwezi kuamini kama ndio mimi. Nalia hasa kwa sababu gani? Najua yeye ndio amebeba suluhisho la vilio vyako. Macho yako yanaona tatizo au yanamuona Mungu aliyobeba suluhisho la changamoto zako?
Wanafunzi walimuona Yesu lakini hawakuona msaada unaotoka kwa Yesu. Ndipo Yesu alipoukemea upepo akaiamuru bahari. Alafu wakashangaa, sema jamaa huyu hata hivi vitu vinamtii. Hawakuwa wanaelewa, ndio sasa wanaelewa. Inawezekana umekaa kanisani alafu unamuona kama Yesu hawezi hivi kukutoa kwenye vidhambi vinavyokusumbua. Na nakwambia tatizo sio la Yesu, tatizo ni la kwako. Hujajiachilia vizuri. Hujajiachilia vizuri. Tatizo sio la Yesu. Jambo la tatu tunalojifunza hapa ni udhihirisho wa msaada wa Mungu. Udhihirisho wa msaada wa Mungu. Biblia inasema mmoja kati ya wale wazee akamwambia, tazama. Maana yake navuta usikivu. Ulikuwa unashangaa shangaa tu uelewe. Anambia tazama. Maana yake namwambia ondoa macho yako katika tatizo, tazama. Ondoa macho yako katika tatizo na kuonyesha suluhisho sasa. Tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, ameshinda. Napenda hayo maneno. Ameshinda ili kukifungua kitabu na kuvunja mihuri yake. Na Yesu anasema maneno kama haya kwenye Yohana sura ya 16 mstari wa 33. Anasema ulimwenguni kunayo dhiki, dhiki itakayowafanya mlie, mlie ipo, lakini jipeni moyo. Kwa sababu gani? Mimi nani? Yesu Kristo aliushinda ulimwengu kwa ajili yetu. Maana yake anachosema kwamba mimi ni suluhisho la vilio vyenu. Ukiona mtu haombi, hana bidii ya kuomba, bado hajamjua Yesu kama suluhisho. Wanaomjua Yesu kama suluhisho hawawezi yani wao na maombi, maombi na wao kabisa. Hawezi kudharau maombi kwa sababu wanajua. Kwa sababu wanajua. Sasa anasema simba wa kabila la Yuda, yeye ameshinda. Nini maana ya simba? Simba ni ishara ya mamlaka, ni ishara ya nguvu, ni ishara ya utawala, ni ishara ya ushindi. Anasema shina la Daudi, maana yake ni Mesia aliyetabiriwa kuja kufungua watu na kuwaweka huru. Anasema simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi. Kwa nini anataja shina la Daudi? Kwa sababu Mesia alitabiriwa kutoka kwenye ukoo wa Daudi. Kwa hiyo anathibitisha kwamba huyu simba ni wa kabila la Yuda, ametoka kwenye kabila la Yuda, ni uzao wa Daudi. Na Mesia alitabiriwa kutoka kwenye uzao wa Daudi, kuja kuwafungua watu macho yao, kuja kuwatoa watu kwenye utumwa wa dhambi. Ndio maana Yesu anasema pale, Roho wa Bwana yuko juu yangu kama Masia, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwafanya vipofu waone, kuwatangazia watu habari njema, kuwafungua watu waliofungwa. Maana yake ameshinda, ameshinda, anayo mamlaka ya kuwafanya watu wasilie tena kwa sababu ya maradhi yao, watu wasilie tena kwa sababu ya mashaka walionayo, watu wasilie kwa sababu ya dhambi. Kwa nini? Simba wa kabila la Yuda. Hallelujah. Glory be to God. Lakini nikawa najiuliza sana, Yohana anaambiwa tazama simba wa kabila la Yuda. Alafu Yohana akitazama haoni simba, anaona mwana-kondoo. Anasema nikaona mwana-kondoo amesimama, sio amekaa, amesimama. Maana yake kashafanya vitu vyake, sasa amesimama kama mtu aliyeshinda. Kwa nini anatajwa simba? Anasema tazama simba wa kabila la Yuda. Alafu Yohana akitazama anaona mwana-kondoo. Maana yake ni kwamba Yesu alipata ushindi sio kwa njia ya vita. Alipata ushindi kwa njia ya unyenyekevu. Alipata ushindi kwa njia ya kujitoa sadaka. Ndio maana anasema pale kama mwana-kondoo aliyechinjwa, manake anaonekana na makovu ya msalaba, makovu ya msalaba yaliyompatia ushindi. Alishinda kwa njia ya unyenyekevu. Nataka nikwambie hivi, Hiyo ndoa unayopambana huko ndani, huwezi ukashinda kwa njia ya kiburi. Utashinda matatizo ya kwenye ndoa yako kwa njia ya unyenyekevu. Utashinda ugomvi na ndugu zako kwa njia ya unyenyekevu. Utashinda matatizo kwenye taifa lako kwa njia ya unyenyekevu. Njia ya kiburi haiwezi kukupa ushindi kwenye taifa. Njia ya kiburi haiwezi kukupa ushindi kwenye ndoa. Njia ya kiburi haiwezi kukupa ushindi kwenye utumishi. Yesu hakushinda kwa maguvu. Yesu hakushinda kwa majeshi na mitutu namna hii. Yesu hakushinda kwa vifaru. Yesu alishinda kwa unyenyekevu. Glory be to God. Yesu alishinda kwa kujitoa sadaka. Jitoe sadaka, mtu wa Mungu, kama mwanamke kwenye hiyo ndoa. Mwambie Baba, nimekubali kuwa mpumbavu kwenye hii ndoa ili wewe upate kutukuzwa kwenye hii ndoa. Mwambie Baba, nimekubali kuwa mpumbavu kwenye hii huduma ili wewe upate kutukuzwa, e Bwana. Mwambie Baba, nimekubali kuwa mpumbavu kwenye hili taifa, lakini uwezo wako upate kudhihirika na hekima yako ipate kuonekana, kwa sababu Mungu aliye hai kupitia Yesu Kristo alishinda kwa unyenyekevu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu sio ujinga. Lakini anapozungumza simba, anazungumza sasa mamlaka yake aliyoipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapambano yako mapambano yako hayako mikononi mwa wanadamu. Suluhisho la changamoto zako limo mikononi mwa Yesu Kristo, kama mwana kondoo aliyeshinda na kama simba wa kabila la Yuda anayetoka kwenye shina la Daudi. Glory be to God. Yeye ndiyo ataponya magonjwa yetu. Yeye ndiyo anatutoa na nguvu za mauti. Ndiyo maana asikutishe mtu yoyote kwamba unakabiliwa na nguvu za mauti alafu hakuonyeshi suluhisho, anataka umfuatefuate tu umlambelambe, utafikiri yeye ndio atakukomboa na nguvu hizo za mauti. Mwambie hapana Bwana Yesu, mwana kondoo wa Mungu aliye kutoka kwenye shina la uzao wa Daudi ameshinda dhidi ya roho ya mauti. Nitamtafuta mchana, nitamtafuta asubuhi, nitamtafuta usiku, kwa sababu ushindi wangu hauko kwa nabii, ushindi wangu hauko kwa mchungaji, ushindi wangu umebebwa na simba wa kabila la Yuda, mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndio maana Yohana alipomuona Yesu namna hii akawaambia watu, msije kwangu, tazama mwana kondoo wa Mungu anayeweza kutatua vilio vyenu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, yeye ndiyo suluhisho la vilio vyenu. Tazama, aliwaonyesha waende kwa Yesu Kristo, maana hata yeye hakuwa na jawabu la vilio vya watu wake. Glory be to God. Kazi yangu ni moja tu, ni kukuonyesha suluhisho la kilio chako, na suluhisho la kilio chako ni msalaba. Suluhisho la kilio chako ni Bwana wetu Yesu Kristo. Nenda jipatanishe na Yesu Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Yesu anaweza kuvunja mihuri ya kichawi kwa sababu wameshinda. Yesu anaweza kuvunja mihuri yote ya giza kwa sababu wameshinda. Ndio maana nilikwambia alivunja muhuri walioweka kwenye lile jiwe la kaburi akatoka. Alivunja muhuri uliowekwa kwenye shimo alilowekwa Daniel, Daniel akatoka. Alivunja kila aina ya muhuri. Na siku hii ya leo kama waligonga muhuri kwamba maisha yako yatakuwa ni ya kilio tu, oh, Yesu anavunja huo muhuri, anavunja huo muhuri na kuachilia ushindi. Kama waliweka muhuri kwamba hutafanikiwa, oh, iko neema jioni ya leo ya kuvunja huo muhuri na Yesu anaachilia mafanikio. Kwa sababu gani? Simba aliye wa kabila la Daudi, wa uzao simba wa kabila la Yuda aliye wa uzao wa Daudi ameshinda. Glory be to God. Simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda. Napenda mambo haya sana. Leo Yesu anabadilisha kilio chako kuwa ushuhuda. Jambo la nne, faida ya kilio. Faida ya kilio. Kama Yohana asingelia, Yohana asingepata ule ufunuo wa mwana-kondoo, asingepata. Kuna wakati Mungu anaruhusu upite katika bonde, ushindwe kuelewa mambo, ulie ili Yako yafunguke, umuone Kristo kwa namna mpya, kwa namna mpya. Unachoelewa, unachelewa ibadani. Kwa nini unachelewa ibadani? Kwa kuwa hujamuona Kristo kama suluhisho. Hujamuona Kristo kwa namna mpya. Kwa nini unaifanya kazi ya Mungu kwa ulegevu? Kwa sababu hujamuona Kristo kama suluhisho kwenye matatizo yako. Unamtolea Mungu lakini ni kwa malalamiko na manunguniko. Kwa nini? Wewe hujamuona Kristo katika namna mpya. Hujamjua Kristo kama suluhisho, kama suluhisho. Kristo katika upya wake. Saa inakuja Mungu atakaporuhusu kilio. Sio kilio cha kukuangamiza, hapana, lakini ni kilio cha kukuonyesha thamani ya Mungu juu ya maisha yako. Hicho kilio Mungu atakiruhusu. Sasa hivi uelewi thamani ya Mungu. Hata tukikwambia unarukaruka, unabembelezwa bembelezwa, lakini chukua ya maneno yangu. Mungu ataachilia kilio. Sio kilio cha kukuangamiza, hapana, kilio cha kukusogeza kwake, cha kukufanya uelewe thamani ya Mungu kwenye maisha yako. Iko kilio uwe na uhakika nacho kinakuja. Kama kipo sawa, kipo. Kama hakipo, uwe na uhakika kinakuja. Utalia na Mungu atakusogeza kwake, atakufungua macho yake namna hii. Ukishaiona thamani ya Mungu kwenye maisha yako, kwamba Mungu ndio anaoshika uhai wako, mimi nakwambia utakuwa ukamatiki tena. Utakuwa ukamatiki. Hakuna mtu atakulazimisha kitu. Kwa nini? Kwa sababu kilio kimefungua macho yako, umeona kwamba Yesu ndio suluhisho la matatizo yako. Watu wengi wamemjua Mungu zaidi kwenye maumivu, kwenye kusubiri, kwenye upweke, kwenye kuvunjika. Kilio kinaweza kuwa ndio mlango wa ufunuo. Hata mimi nisingekuwa mchungaji wa aina hii niliyokuwa kama isingekuwa kilio. Haiwezekani. Haiwezekani. Nimelia sana, lakini kile kilio ndio kwa neema ya Mungu kimenifanya kuwa hivi nilivyo, hivi nilivyo. Sio nguvu zangu, sio uweza wangu. Hapana. Ni kilio ndicho kilichofungua namna hii, nikaiona thamani ya Mungu kwenye ndoa yangu na kwenye maisha yangu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la mwisho ni ibada kwa mwanakondoo. Tunaona mstari ule wa 13 na wa 14 kwenye kitabu kile cha Ufunuo, kwenye kitabu kile cha Ufunuo mstari ule wa 13, mstari wa 13 na wa 14, mistari muhimu sana. Anasema na kila kiumbe, hebu sema kila kiumbe. Labda kasoro wewe tu, lakini kila kiumbe kilichokuwako mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyo ndani yake, nalivisikia vikisema, vinaabudu hapa, vinaabudu. Baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi, na yeye mwana kondoo hata milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, amina, amina. Glory be to God. Baada ya kujua kwamba Yesu ndio amebeba suluhisho la changamoto zetu, kinachofuata ni ibada, sio kitu kingine. Mtu atakuzuia mambo yote, lakini sio kumwabudu Mungu aliye hai. Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu umeelewa nani amebeba hatima ya maisha yako. Nani amebeba hatima ya maisha yako? Kwa hiyo utafika mahali utasema, ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu? Kitu gani kitanitenga na ibada kwa Mungu aliye hai? Somo letu la wiki inayokuja. Kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu aliye hai? Ukiona kuna vitu vinaingia katikati kukutenga, huwezi kumwabudu Mungu. Bado macho yako hayajafunguliwa. Unahitaji upewe kilio kitakachofungua macho yako. Kwa hiyo kinachofuata ni swala la kumwabudu mwanakondoo. Wanangu, tuache vitu vyote, lakini tusiache kumwabudu mwanakondoo. Simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ndio amebeba suluhisho la maisha yetu. Tunaachaje kumwabudu kutoka kwenye mioyo yetu? Tunaachaje kumpenda? Tunaachaje kumtumikia huyu? Tunaachaje? Yeye akisema nikauke hapa hapa madhabahuni na kauka Mnaenda kunizika. Akisema chochote kinakuwa, tunaachaje kumwabudu? Ndio maana Daudi alipofanya mchezo mchezo na huyu Mungu, akaenda kwenye uzinifu uzinifu, Mungu alipomfungua macho yake akalia sana, akasema niende wapi nijifiche na huyu Mungu aliye hai? Nitajificha kwenye macho ya mchungaji sawa, lakini Mungu ananiona, niende wapi niukimbie uso wake? Alilia, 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 akamwambia Bwana nihurumie, Bwana nisaidie. Naweza kujificha kwenye macho ya wachungaji na watumishi na Wakristo, lakini Bwana macho yako yananiona, yananiona. Akalia, akalia. Yuko wapi mwana Potas anayesema Baba, neno hili ni kama unaongea na mimi. Nimefanya mengi gizani, ndugu zangu hawanioni, mume wangu hanioni, mke wangu hanioni, lakini leo nimetambua ya kwamba wewe ndio umebeba suluhisho la maisha yangu. Wewe unaniona nikiwa gizani, unaniona nikiwa kwa mganga, unaniona nikiwa kuzimu, unaniona kwenye nuru. Niende wapi nikimbie uso wako? Niende wapi? Ukishafika hapo, mimi nakwambia ibada ni kwa mtu mmoja tu, mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Utamwambia nakupenda mwana kondoo, na kuabudu mwana kondoo, wewe ndio uzima wangu, wewe ndio kimbilio langu. Inawezekana umelia muda mrefu, lakini leo mbingu zinatoa majibu. Kabla hujaanza kuumwa, Mungu alijua na analo jawabu tayari. Kabla hujafukuzwa kazi, Mungu tayari anayo majibu kwa ajili ya tukio lako. Kabla ndoa haijatikisika, wewe ndio unashangaa, lakini Mungu majibu yako anayo tayari. Anayo tayari. Ndio maana kwenye Yeremia anasema, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, kwamba ni mawazo ya amani, ya kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Na asubuhi nilikuwa nawafundisha watoto wangu Kutoka ile sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 8. Anasema Musa mwanangu, nenda kawaokoe watoto wangu. Anasema nimesikia kilio chao. Sikiliza maneno napomalizia. Nimesikia kilio chao, nimeyaona mateso yao, nimeyajua maumivu yao, nami sasa nimeshuka ili niwaokoe. Chukua hii vizuri. Mungu ni Mungu anayesikia. Kama umelia na kama unaendelea kulia na kama utakuja kulia, usiwe na mashaka. Mungu ni Mungu anayesikia kilio. Lakini Mungu ni Mungu anayeona mateso. Hata kama unateswa na mume wako, hata kama unadharauliwa na mke wako, hata kama unateswa na viongozi wenu kwenye hilo taifa, hata kama hamtendewi haki, mmelia. Hata kama mchungaji hawatendei haki, mmelia. Lakini Mungu ni Mungu anayeona, ni Mungu anayeona. Lakini Mungu ni Mungu anayejua mnavyoumia. Anajua mnavyoumia kwa sababu ya dharau. Anajua mnavyoumia kwa sababu ya kunyimwa haki kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye taifa. Anajua. Anajua. Na anasema anayajua maumivu yetu, na yeye sasa, that is a prophetic word. Na yeye ameshuka kuleta ukombozi kwenye ndoa yako. Ameshuka kuleta ukombozi kwenye taifa. Ameshuka na neema ya uwezesho kuleta ukombozi, kuleta suluhisho, kuleta suluhisho. Glory be to God. Glory be to God. Ameshuka. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningeanza kumwambia Mungu, Bwana, asante kwa maneno yako ya matumaini. Umesikia kilio changu, umeona mateso yangu, umeyajua maumivu yangu, na sasa unaachilia neema yako kunisaidia. Waimbaji mko wapi? Ningekuwa mimi ndio wewe, ningeshasimama na kusogea kwenye madhabahu ya Bwana. Sogea kwenye madhabahu ya Bwana, tumlilie Mungu aliye hai. Tumlilie Mungu aliye hai. Tupe wimbo wa kumwabudu, twende kwa Mungu aliye hai. Sikia kumimina moyo wako. Kama hujui kulia, lia sana tu mbele za Bwana. Lia sana tu mbele za Bwana.
Kama ni kwa ajili ya uovu wako, kama ni kwa ajili ya mateso, kama ni kwa ajili ya hali unazopitia, wote tuje hapa. Mwisho kwenye nguzo hii wote tuje hivi. Mwisho kwenye nguzo wote tuje hivi. Tuje hapa tumlilie Mungu aliye hai. Yes, yes, yes. Yes, karibu kwenye madhabahu ya Bwana. Ningekuwa mimi ndio wewe, sihitaji kumsubiri mtu mwingine yoyote. Mikono yangu kwa Bwana namna hii, macho yangu nimefunika na moyo wangu unakwenda mbele za Bwana, mbele za Bwana, mbele za Bwana. Hallelujah. Jesus.
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie, usiende
Yes. Hakushangaa kama bado uko kimya, kama bado uko kimya. Ni muda wako kusema na Mungu.
niache peke yangu, Mungu wangu niongoze. Ulisema naposhindwa
Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo